Kila aliyoyasema mtume yanakuwa, na hata yale aliyozungumza ndani ya Qur'an yote yanakuwa. Kwa Qur'an Mwenyezi Mungu anasema likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun, kila habari ambayo inazungumzwa humu ndani ya Qur'an itatokea na mtajua. Wewe ukiona imesemwa tu kwa Qur'an ujue ipo. Kwa hiyo tuwe macho na hao manabii. Manabii hawa ni manabii wazandiki, na watu wengi kwa kupenda ukubwa huwa wanapenda hizi title hizi kuzichukua. Watu bwana kwa vyeo wanaonaga raha. Unajua ukiwa na cheo wanasema kidole. Ela mwerevu, mnamona endosha hapa ni basi. Jamaa komesha huyo. Mtu anavimba kichwa na nini. Watu wanapenda haya mambo prestige. Yanaua watu hao. Bwana mmoja anaitwa Musailama ibn Hubayb au Musailama ibn Habib. Huyu alikuwa ni katika Bani Hanif. Bani Hanif, watu wa Yamama. Huyu alikwenda Maka kabisa, Madina kwa Mtume akasilimu. Yeye na kundi lake wote wakawa Waislamu. Dakhalu fil Islam. Lakini wale walikuwa wanazungumza kwenye faragha zao, yule Musailama ibn Hubayb anasema hivi, la in a'tana Muhammad hadha amr ba'dahu la aslamanna wa la akunanna ma'a. Muhammad bwana akinipa hii cheo tu, akikwambia tu kwamba baada ya yeye ni mimi, basi mimi nitakuwa safi na yeye. Ni cheo. Yale maneno kutoka kwa Mtume, na Mtume wakana biyadihi sharif jaridatun min an-nakhli, Mtume alikuwa na kitawi cha mtende hivi. Akasema wewe hata kusema nikupe hiki kitawi cha mtende sikupi. Sio umma huu. Wewe fikiri mambo ya utume ni mambo ya kupeana. Kama vile ubunge unakuja hapa unawapiga piga watu maneno. Mbunge. Unawapiga watu mavuga hapa, danganye watu, watu wanazomea. Kumbe uongo. Na rafiki yangu mmoja ananiambia mbunge au hao viongozi anaweza akajenga daraja mahala hakuna mto. Hakuna mto, anajenga daraja. Haya ni mambo ya dunia tu. Mambo ya Mungu bwana lazima uchaguliwe na Mungu mwenyewe. Wa ana ikhtartuka fastami' ma yuha, ndio maelezo yangu. Nishakuchagua, sikia wahi wangu sasa. Hata mtume kaambiwa hivyo, ya Muhammad, ana Jibril wa anta rasulullah ila al-khalq, mi Jibril, wewe mtume wa Mungu kwa watu. So amekaa mwenyewe afa anajitangaza, jamani mimi ni mtume. Ile ni mission unapewa na Mungu kabisa. Aya ya kwako hiyo. Na unaambiwa ina majukumu magumu hiyo. Ujikaze. Unaweza ukadhalilishwa. Mtume alikaa miaka 3 nje ya Maka, kafungwa karantini, marufuku kuja Maka, haruhusiwi kununua wala hamna, atafute na maji huko huko. Watu walikuwa wanakula ngozi. Miaka 3. Kidogo kidogo anakwenda anasimama, akausimamisha Uislamu. Ndio mitume hao wanapata na msaada wa Mungu. Sasa huwezi kukaa tu hapo unasema bwana na mimi mtume na hivi na nini na mimi najua Uislamu nimekuja kurudishia hadhi yake. Wewe una nafasi wala huna sifa ya kurejeshea Uislamu hadhi yake. Hadhi yake. Wewe nani bwana? Kwa watu wakubwa kina Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wanafunzi waliofuzu kwenye chuo cha Mtume, wamefunzwa wakafunzika na walisimama moja kwa moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Tetea watu, ongoza watu vizuri, hata kama msaidizi wake ni katika kabila tukufu, akikosea anashughulika naye. Amr ibn al-As alikuwa na mtoto wake anaitwa Al-Hasan, alimnyang'anya mtu farasi, mashindano ya farasi, Akaona yule kijana wa Kimisri kashinda zile, sasa akamnyang'anya farasi, akamtandika na bakora, akamtia jela. Alipotoka yule kijana, wenzake akamwambia, nenda kwa Omar atamkomesha. Akaenda Madina. Zamani hakuna visa. Haya mambo ya visa ni ustaarabu wa leo. Akaenda akamkuta Omar msikitini, akamwambia nimekuja kumshtakia. Nani? Mtoto wa gavana wako. Akanyang'anya farasi na akanipiga na akanitia jela. Akasema mwambie mwandishi wako, mwandikie barua na babake aje. Sio yeye tu mtoto, aje na babake aje. Na barua yake akasema hivi, idha wasalatka kitabati hadha farkab wa ma'aka ibnuka Hasan. Barua yangu ikikufikia njoo na mtoto wako huyu Hasan, nje wote huko. Yule mzee hajui maskini. Wewe umefanya nini? Haya twende. Amefika kule amemkuta Omar kaisha vimba, utafikiri ni maandazi yaliyokosa amira. Amenuna. Toa salamu, Omar anatikisa mashavu tu amwitikii, na anamuuliza matastabattum nasa wa waladatum ummahatuhum ahrara. Wanafunzi wamekuja, we toka lini mmewafanya watu kuwa watumwa wakati wamezaliwa na mama zao wakiwa huru? Toka lini? Haya amira mwenye sasa huna adabu wewe. Wewe alikupiga fimbo ngapi? Alipiga fimbo si 40. Mtandike 80 leo. Umepata tabu ya kuja. Ta. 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 80. Akasema mpige na huyu baba yake. Yule Amr bin As alikuwa na kipara. Mgonge kwenye kipara chake. Akome. Maana huyu mtoto kavaa madaraka ya baba yake. Mchapa. Sasa hapa mimi natosheka huyu alini. Wanafunzi waliohitimu kwenye shule ya Mtume. Kwa hiyo mimi nataka kusisitiza tu kwamba hizi ni propaganda za watu wanataka kujipa nafasi kubwa ambazo kusema kweli haziwahusu wala sio zao. Sisi ni wafuasi wa Mtume na sisi tumeshaonja ladha ya Mtume. Hamwezi